Tume ya Huduma za Bunge kupinga mahakamani ushauri wa jaji mkuu kwa rais kulivunja bunge. Mwenyekiti wa tume hiyo ambaye ni spika wa bunge la taifa Justin Muturi ameonya kuwa hatua hiyo inaweza kulitumbukiza taifa hili katika mzozo wa kikatiba. Wabunge hata hivyo wametoa maoni tofauti, huku wale wa kike wakiunga mkono pendekezo la kuvunja bunge.
Huku rais akitafakari hatua atachukua kuhusu ushauri wa jaji mkuu David Maraga kulivunja bunge kwa kushindwa kupitisha sheria kuhusu jinsia, tume ya huduma za bunge imewaagiza mawakili wake kwenda mahakamani kupinga agizo hilo. Tume hiyo inamlaumu jaji mkuu kwa kuchukua hatua inayoweza kulitumbukiza taifa hili katika zogo la kikatiba. Spika wa bunge la taifa Justin Muturi amesema utekelezaji wa agizo hilo hasa kwa wakati huu utakuwa na athari kubwa kwa nchi hii.
The Commission regrets that the Chief Justice appears to be willing, even eager, to plunge the country into a constitutional crisis without exercising wisdom and circumspection that is expected of the high office that he holds. Of course, elections are not just a walk in the park. They require to be financed.
Wabunge wa kiume ambao awali walipiga kura kupinga mswada huo wamekubaliana na uamuzi wa tume ya huduma za bunge, wakisema sio bunge pekee linapaswa kulaumiwa kwa suala hilo.
It was a constitutional mistake for us to have it in the constitution. Why do I say this? The same constitution says men and women are equal. If we are equal, why do we want to favor either gender, both male or female?
But if I were the president, I would actually dissolve parliament, whatever the circumstances. Because you've seen the kind of politics that is going on, a lot of noise making, a lot of tanga tanga, all this manner of people, groups of politicians who are fighting for a war.
If parliament will dissolve, then the entire nation, the entire electoral processes will have to be dissolved. That therefore means that the president will have to go home, the governors will have to go home, the senators, the members of the county assemblies, all will have to go home. And the question that will therefore come into fore, as much as members of parliament do not have a time limit when they can dispense their duties within the assembly or within the Republic of Kenya, what then happens to President Uhuru Kenyatta? Does he therefore have the legal mandate to run for a third term? What about the governors who have served their two terms?
Lakini baadhi ya wabunge wa kike wameunga mkono hatua ya jaji mkuu, wakisema ushauri wake umetolewa kwa wakati mwafaka.
Since the last parliament, we have taken our male colleagues even to dinner, to dance. We have jumped, we have screamed, we have cajoled, we have bembelezed. Nothing has brought us results. If dissolving parliament is going to bring us the results, then so be it.
Aidha, ushauri huo umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Na hatujui kwamba ukienda kwa uchaguzi baada ya siku chache Wakenya watachagua vipi. Hawezi lazimisha Wakenya vile watavyopiga kura.
Kazi sasa ni kwa rais, japo katiba haijaweka makataa ya kulivunja bunge baada ya kupokea ushauri wa jaji mkuu. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.